Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Haqqu daimatun la ilaha illa Allah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wassalatu alqa'ima آتي سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahman. Ndugu zangu wapenda kheri, kwa uwezo wa Allah tabaraka rahman, nimefika kwa ndugu zetu huku masha Allah, na huu ni msikiti, watu wanamwabudu Allah tabaraka rahmani, wanamsujudia Allah tabaraka rahmani, na Waislamu masha Allah ni wengi, lakini wallahi msikiti wao ndo katika hali kama hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wapenda kheri, hawa ni Waislamu wenzetu na huu ndo msikiti wao mashallah. Msikiti umejaa hautoshi, wanapata tabu katika maswala madhima ya kumwabudu Mola wao. Tumefika hapa ndugu zangu, lengo kubwa na makusudio, vipi tutawasaidia ndugu zetu wapate msikiti wamwabudu Allah. Wana majambo mengi, lakini jambo kubwa na la muhimu na la msingi kabisa ni kumsujudia Allah. Shekhe, hapa panaitwaje hapa?
Mkupuka, wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani.
Mkupuka, Basi inshallah eleza kidogo hali ikoje inshallah.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sisi ni waumini wa dini ya Kiislamu, tupo katika msikiti wetu huu, msikiti wa Makuti, msikiti ambao upo katika mtaa mrefu katika kijiji cha Mkupuka, wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani. Naam, tuna shida na mahala pa kufanya ibada kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, man bana masjidan buniya lahu baitan fil janna. Hivi ndivyo Allah alivyosema, hakika misikiti yote ni kwa sababu ya ibada ya Allah, na yeyote mwenye kujenga msikiti, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amechukua dhamana kwamba yeye atamjengea nyumba huko peponi. Tuna imani na tunataraji, tunakuombeni kama hali halisi mnavyoiona, sisi ni maskini walfaqir yahtajuna ilaikum nahnu alfuqara wa antum alaghniya. Wa ila huna, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, haya ni maneno ya Imamu mashallah, na haya ni maombi yake. Ndugu zangu wapenda kheri, ili jambo ni letu sote. Hakika mwenye kufanya kheri kafanya kwa ajili ya Allah. Ndugu zetu wanapata wakati mgumu hapa katika ibada zao. Kama mnavyoona msikiti upo katika hali kama hii, anaweza kapita mbwa, ikawa ni mtihani katika masuala madhima ya ibada. Sasa tuchukue hii dhamana, tuchukue hii dhima, vipi tutawasimamishia nyumba ya Allah tabaraka rahmani, na mwenye kufanya kheri hakika haswa kujenga nyumba ya Allah tabaraka rahmani, Mwenyezi Mungu hatamlipa katika hili. Ndugu zangu, kuna mama yetu, dada yetu mmoja tutamsimamisha inshallah na yeye kama hali ilivyo katika mazingira kiasi gani. Na huyu ni mama yetu inshallah, na yeye atalizungumzia hili kuhusiana na msikiti. Mama zetu wamejitokeza kwa wengi, wazee wetu na mashekhe wanasema bado tena hapa Ni wachache hawa mashallah. Kiasi gani Waislamu wa maeneo ya huku wanataka kupata sehemu ya kufanya ibada. Karibu mama yangu.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi ni Waislamu wa Mkupuka, tuna shida ya msikiti, sehemu ya kufanyia ibada hatuna. Kama akina mama, kama tunavyoonekana kwamba hatuna sehemu ya kufanyia ibada. Kwa hiyo itakuwa vizuri kama mtatujalia kutujengea msikiti na sisi tukapata sehemu ya kufanyia ibada zetu inshallah.
Inshallah.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri, mimi nimefika huku, namshukuru Allah tabaraka rahmani. Nini kinachohitajika ndugu zangu? Kinachohitajika, Allah ajalie tuwasaidie ndugu zetu kuhusiana na masuala madhima ya msikiti. Wana shida vitu vingi, wana shida visima, madrasa ni mtihani. Kama msikiti upo hivi hata madrasa kisima hakuna, lakini wao ombi lao kubwa kupiga goti kwa ajili ya kumsujudia Mola wao. Sasa wewe ndugu yangu unaonisikiliza ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tunaomba tujitahidi kwa hali na mali, mama zetu, wadogo zetu, kaka zetu, wazee wetu wapate sehemu ya kumwabudu Allah tabaraka rahmani. Hakika kile mwenye kufanya kheri Mwenyezi Mungu hatakulipa. Hiki ni kijiji cha Mkupuka, ni kijiji na kwa hiyo ndugu zangu tujitahidini.
Wilaya ya Kibiti.
Wewe unahitaji kujenga msikiti wako, unataka kuchimba kisima, vyovyote unaweza ukafanya. Hapa mikeka unaokalia ni mtihani, nyie ni mashahidi, mnaona hali ilivyo wallahi. Sasa yote haya tufanyeni kwa ajili ya Allah. Pepo haiji kirahisi rahisi, lazima tujitoe kwa ajili ya Mola wetu, na Mwenyezi Mungu tabaraka rahmani ndiyo mwenye kutulipa. Sisi tumefika na hali tumeiona, na inshallah tunakuletea ripoti hii ndugu yangu kutoka huku. Tunahitaji msaada, tuwaweke faraja Waislamu wenzetu wapate sehemu ya kumwabudu Allah. Hatuna mengi zaidi ya kusema tunawashukuru wapenda kheri, mkono kwa mkono tushikamane pamoja kuhakikisha ndugu zetu wa maeneo huku wapate jengo zuri na jengo la kheri na vitu vingine inshallah kwa uwezo wa Allah. Hatuna mengi zaidi ya kusema shukran, asanteni, afwan.